Mjini hapa nakwambia. Fanya masiara mjini hapa bwana. Kuja na ushamba wake hapa. Ushakalia wewe, kakwambia kila ukweli. Mimi bwana kadha kadha kadha, kaapa kwa Mungu. Naam, wanaapa kwa Mwenyezi Mungu bwana. Mtu anaapa kabisa hapa msikitini, mtu anaapa, nipe wallahi kadha wallahi kadha wallahi kadha. Muongo bwana. Na ukimkopesha ndo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Habari imekwisha. Halafu ndani ya moyo wake ubaya sasa mmoja. Unajua wakati mwingine kufanya kosa kunaweza kukupelekea wewe kuwa mtu bora zaidi. Kufanya kosa. Si mnaelewa hapo? Kufanya kosa kunaweza kukupelekea ukawa bora zaidi. Kaif? Kaif vipi? Ni mtu kufanya kosa ukalijua kama hili kosa, kisha kosa lile likakupelekea kujuta na kulia na kutadhalili mbele ya Mwenyezi Mungu, basi lile kosa limekupandisha daraja mbele ya Mungu wewe. Si tumeelewana sio? Yeah. Kosa umelifanya, lakini kile ukikumbuka, hivi mimi, unadhalilika nafsi yako mpaka unamlilia Mwenyezi Mungu juu ya kosa lile, basi wallahi kosa lile kwako wewe lilikuwa jambo bora kuliko umelifanya, kwa sababu limekupandisha chatu. Lakini kosa la deni huwa si kosa la kumrudisha mtu nyuma, la kujisifu hasa mbele ya watu. Mjinga bana, watu wengine bana, pumbavu, fikiri oh, nafikiri shamba hapo bana, hapa mjini bana, hapa ndo mjini, hapa ndo Dar es Salaam, kwisha. Atalijua jiji. Yaani yeye anajisifu kisha mdhulumu mtu. Na Mtume kasema mtu ambaye anamkopa mtu akawa na nia kumlipa, Mwenyezi Mungu atamsaidia mtu yule fanya nini? Alipe. Na mtu ambaye anamkopa mtu hana nia kumlipa, Mwenyezi Mungu anamfanya mtu yule asilipe, anakwenda kulipa siku ya Kiyama. Na siku ya Kiyama kule hakuna pesa wala chochote. Kule shekhe, kinachotumika ni thawabu. Swala zako ulikuwa ukiswali hapa, tena swala zenyewe ndio hivyo za kuzibaziba, ile cream ambayo Mwenyezi Mungu anaichukua siku ile unanyang'anywa. Siku ile nini? Unanyang'anywa. Mwenyezi Mungu anachukua zile anampa yule alo anakudai. Kama inavyosema katika hadithi sahihi, Mtume alisema atadruna mal muflis qalu al-muflis fina man la dirham lahu wala mataa. Mtume akasema al-muflisu man jaa fi al-muflis fi ummati man jaa min qiyama bi salatin wa zakatin wa siyamin wa amali nyingi, lakini wajaa akaja waqad dhalama hadha wa shatama hadha wa akala mal hadha. Ndo haya sasa, kachukua mali ya huyu huyu huyu, alafu wengine wanajidanganya, anadhania mali ya kampuni hivi, mali ya serikali, kwamba unakula tu mali ya umma, unakula tu. Hiyo ndio mbaya zaidi. Hiyo ndio nini? Kwa sababu unaweza kumdhulumu mtu mmoja, iko siku ukaenda kwa yule mtu, bana samahani bana, mimi nilifikwa, nilikuwa na shida kadha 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 kadha, mpaka nikachukua haki yako bana. Sasa bana nimekuja ama nikulipe ama msamehe ama kadha, ana khiari yake. Lakini wewe ukaenda ukala mali ya umma, utamuomba samahani nani na nani? Utaomba wangapi msamaha? Si tumeelewana? Mali ya umma ni mali ya watu wote. Kuna mtu huko anakufanya njaa mpakani, kuna mtu kule anakatwa mguu, hana pesa ya kulipa. Yote ile umekula wewe. Halafu unajiona mjanja kabisa. Alharamu la yadumu wa idha dama damara. Mali ya dumu, mali ya haramu haidumu, na ikidumu inadumu kwa sababu ya kuangamiza, kuangamiza. Na Mtume akasema ma nabata min alharam fannaru aula biha. Unavyokula ile mali ya haramu, basi kila mwili wako kuwa mkubwa mkubwa, jua ile sehemu unajilia moto, ni kama petroli unatia moto, ukija unachukua haraka haraka. Fannaru aula biha. Hatari. Deni ni kitu kibaya mno. Mtu kama ana deni ajitahidi sana deni lile alilipe haraka sana kabla siku ya Kiyama, kabla kiama kikubwa cha watu wote na kabla kiama kidogo chako peke yako. Ukafilia mbali huku una habari watu wako hawalipi, hata hawajui kwa wanadaiwa. Unakwenda mbele ya Mungu na nini, unaumia, na pengine uliacha mamilioni huko, watu wanavuruga tu. Ndugu zangu, tuliogope deni. Mtume akasema shahidi anapiga vitani, anamwamini Mwenyezi Mungu, anapigana lillahi, Anauawa, anasamehewa dhambi zote isipokuwa deni. Isipokuwa nini? Deni. Kwa hiyo deni ni kitu cha kukiogopa. Fa inna Jibrila, Mtume tena akasema tena, fa inna Jibrila alayhi salam, kwa sababu anasema Mtume, nimesema isipokuwa deni kwa sababu Jibril alimeniambia mimi hivyo. Na sitojua sote kwamba Jibril ndio nani? Mwalimu wa Bwana Mtume. Jibril ni kama wewe kusema kwamba mwalimu wangu mimi kanambia hivi, na Jibril bila shaka asema mwenyewe tu. Umeelewana eh? Fa inna Jibrila qala li dhalika, Jibril ndio aloniambia hivi. Hadithi hii sahihi amesahisha Imam Muslim. Hadithi inafidisha nini? Nini faida ya hadithi hii? Maana unaposoma maneno ya Mtume lazima ndani yake upate mafunzo ambayo yanakufundisha. Hadithi inafidisha kwamba anna lilmujahidi fadilatun adhima, mwenye kupigana jihadi ana mambo makubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa hiya takfiru khatayahu, nako ni kusamehewa dhambi zake, kulluha, zote dhambi zake, illa huququl adamiyina, isipokuwa haki za watu. Hizi shekhe hazisamehewi hizi, hata uwe nini. Wa anna hadha takfir, na huku kusamehewa dhambi huku mashrutun, kumefungamanishwa bima dhukira fil hadithi, katika yale mambo ambayo yalitajwa katika nini, katika hadithi. Mambo gani hayo? Mina sabri, kuwa na subra, waliktisabu, kutarajia Mwenyezi Mungu akulipe, walikbalu ala aljihadi, wa tarku alfarar, na kuacha kukimbia katika jihadi. Wa anna na huku kukimbia katika jihadi ni sifa ya wanafiki. Sifa nani? Ya wanafiki. Kama tunavyokumbuka katika vita vya Badri, kundi zima lilimwacha Bwana Mtume. Ni sifa ya wanafiki. Na vile vile maneno haya Bwana Mtume anafundisha kwamba anna al-a'mal la tanfa'u bighairi ikhlasin. Hadha shay'un muhimun jidda. Ikhlas, kumsafishia Mwenyezi Mungu kama tulivyosema kwa ajili yake tu, hiyo ndio sharti kubwa ya kukubalika nini amali zako. Ikhlas, wal ikhlas dhiddu riya. Ikhlas ni opposite ya riya. Ikhlas ni kufanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, ndio ikhlas. Na ukikosa ikhlas, basi amali hata iwe kubwa vipi inakuwa bure tu, haisaidii kitu, hakuna faida yoyote, makapi matupu yanakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Qala al-Qurtubi rahmatullahi alayhi, anasema al-Imam al-Qurtubi, wa kaunu ad-duyun la tukaffaru mahmulu ala man imtana'a min al-ada'i ma'a tamkinihi minhu, na huku kuwa deni halifutwi wala halisamehewi na Mwenyezi Mungu ni kwa yule mtu ambaye ameshindwa kulipa, ni mtu ambaye alikuwa na uwezo anao lakini hakulipa, kwa hiyo hasamehewi, hasamehewi. Wa amma idha qasda alwafa, ama mtu ambaye kakopa na kakusudia kulipa, hasa anajua kwamba mimi nina haki ya watu na nisipolipa itakuwa mtihani kwangu, lakini binadamu ndio binadamu, nitalipa mwakani kitu kadha kitu kadha, mara nitalipa kidogo kidogo, mara hivi mara hivi, mara bup, Mwenyezi Mungu achukua amana yake, kaga dunia. Mtu kama huyu, walam yajid lahu sabilan, hakupata namna ya kulipa deni lile. Falmarjuu, what is expected, kinachotarajiwa mbele ya Mwenyezi Mungu, basi kinatarajiwa an yaqdi Allahu an khusumihi, Mwenyezi Mungu kumridhisha mtu yule na mgomvi wake anayemdai. Yani Mwenyezi Mungu nini? Kuingilia kati ya watu wawili wale. Yule mtu ambaye maskini kakopa kwa sababu ya dhiki, kakopa kwa sababu ya shida, wanawe tabu, na ana nia kulipa sasa, na pengine kashaanza kulipa lakini hakujaliwa kumaliza, basi Mwenyezi Mungu anaingia katikati. Kama jaa fi baadhi alhadith, kama jaa fi baadhi alhadith, kama ilivyokuja katika baadhi ya hadithi nyingine. Twende katika hadithi nambari 1315. Hadithi kwenye 315.
Wa an Jabir radhiallahu anhu qala qala rajulun, kutoka na Jabir anasema kuna mtu mmoja qala rajulun aina ana ya Rasulullah, mimi nitakuwa wapi? Na hii maana yake ni ile ile kwamba akhbirini, bwana Mtume nifahamishe vipi nitakuwa mimi, in kutiltu, ikiwa nitauawa. Bila shaka mtu huyu yuko vitani. Mtu swala kama hili hawezi kuuliza akiwa kalala juu ya kitanda, atamuona ni kalala juu ya kitanda. Anasema hili wakati yuko wapi? Yuko vitani. Waonaje bwana Mtume ikiwa mimi nitauawa? Qala fil janna, qal fil janna, shortcut, shortcut, peponi. Mtume akasema utakwenda peponi. Hii inajulisha wazi kwamba mtu huyu hakuwa kitandani kalala, alikuwa vitani. Sasa vita vilikuwa havijaanza ama vishaanza, tulikuwa vimeanza, ndio anasema na mtume huyu. Na huyu mtu alikuwa kashika tende, kashika tende anakula. Fa alqa tamaratin, tupilia mbali zile tende, kunna fi yadihi, ambazo katika mkono wake. Thumma qatala hatta qutil, Mtume akasema kisha akapigana mpaka akauawa. Hapa angalia imani ya watu hawa walivyokuwa masahaba, si watu wa mchezo bana. Anaingia katika kupigana vita, lakini dhana yake kubwa inampa kwamba mimi nitauawa. Ingekuwa mimi na wewe ungesema kwamba sije nikafa. Dhana yako kubwa kwamba usiuliwe, utoroke, ndio dhana yako. Lakini huyu anaingia kwa dhana kwamba mimi nitafanya nini? Nitauawa. Aina nahnu haula jamaa, tuko wapi sisi na watu kama hawa? Mtu anaingia katika pahala ambapo matarajio yake, dhana yake kwamba mimi hapa sitoki, ndio dhana yake hiyo. Si tunaelewana jamani? Si mchezo. Hadithi hii tulishasoma kabla, lakini kubwa hapa tunalojifundisha ni yakini waliokuwa nayo masahaba mbele ya Mtume. Anamwambia kabisa, wewe bwana, ukiuliwa utakwenda peponi. Kaamini maneno yale 100 juu ya 100, akayachukua muda ule ule akafanyia kazi. Na katika kosa kubwa ama kitu ambacho tunakosa sisi Waislamu wa leo ni kuyatia katika vitendo maneno ya Mtume, kuyafanyia kazi. Hichi ndio kitu sisi tunakosa hichi. Sisi tunaelewana jamani? Katika jambo ambalo sisi tunakosa ni kuyafanyia kazi mafunzo ya Bwana Mtume. Na katika jambo ambalo walikuwa wanalifanya wao masahaba ni kuyafanyia kazi mafunzo ya Mtume on the spot. Mkifa nitakwenda wapi? Kwa peponi. Pale pale kaingia. Hakuchukua hata dakika mbili, kaenda kapigana jihad. Hapa sisi hata kama ujambo jambo gani, basi itabidi upewe hadithi na upewe aya na utoe hoja na utoe uclaim, lakini unajua mimi maana mimi nadhani unaleta tafsiri nyingi na rai na maneno yako mbele ya maneno ya Mtume, mbele ya maneno ya Mtume. Na hili ni kosa kubwa sana. Mtu mmoja leo katika WhatsApp katuma anavodai mwenyewe hadithi, eti siku moja sahaba mmoja unknown, watu wasiojulikana hawa, anasema sahaba mmoja alioa mke, alipooa mke yule mke sasa akaja akagundua huyu mume kwamba yule mke mjamzito. Alivyo siku ya kwanza akagundua kwamba mke mjamzito nimemuoa. Ikabidi sasa mstiri yule, akanyamaza kimya, akakaa naye tu kimya kabana mpaka miezi 9 yule mke akajifungua.
Alivyojifungua yule mwanamume akachukua kile kitoto akakipeleka msikitini mapema, akavizia vizia hivi, watu hawajafika msikitini, akakiweka katika mlango wa msikiti. Sasa Mtume anakuja baadaye na masahaba, anakuta watu wabaya kweli kweli, kitoto kimetupa msikitini hichi bana, naye atakistiri hichi. Sasa yule sahaba yule akajifunza kwamba mimi nitakistiri hili, ndio akamchukua sasa, eti akampelekea mkewe, ndio kahalalisha lile. Mtume tena akamwambia nini? Akamwambia nimekubashiria kuingia peponi kwa kumsebu mtoto huyu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inasema ati hiyo nayo hadithi ya Mtume. Labda huyo Mtume Joseph, Saint Joseph au Saint Mark, ndio hadithi yao kama hiyo. Mimi nikamfahamisha huu ni uzushi, msichukue maneno kama haya, kwa sababu maneno haya yana wadharaulisha masahaba. Wewe mwanamume kweli umeoa mke, wewe siku ya kwanza ukuta mke na mimba ndio utasema wewe na mstiri? Pumbavu ni. Si mwanamume utakuwa wewe. Si unaelewana sijui? Huna khera. Eti kaoa mke siku ya kwanza kabisa akamkuta na mimba, eti akamsitiri. Alafu akakaa miezi mizima anamficha Mtume. Miezi mingapi? 9 mizima anamficha Mtume, asemi. Anakwenda akirudi msikitini anamtazama Mtume, anamtazama tu hivi anarudi, asemi kitu. Anasubiri mke ajifungue, afanye ujanja ujanja mwingine hivi, ampeleke mtoto. Sasa masahaba wamekuwa wakishia, masahaba wakishia ndo zao hizi, mwambia uongo uongo hivi, kuchomeka chomeka hivi na vitu kama hivi ajabu ajabu. Ati alafu akabashiriwa pepo. Sasa nikamwambia mimi nakuza masuala manne, nieleze hadithi hii imo katika kitabu gani, ina daraja gani hadithi hii? Kwanza kitabu gani? Katika Sahih Muslim, Sahih Bukhari, Musnad Imam Ahmadi, au imo katika nini Sunan hizi Abu Daud, Tirmidhi, kitabu gani katika Sunan sita imo? Nimewasikia mashehe watatu wakisema hivi. Nikaambia niletee mashehe watatu, hata mmoja nitajie. Nimewasahau. Hadithi hii imo katika kitabu gani? Aliyesimulia sahaba gani? Maana hadithi zote tunaambiwa hapa, an Qatada, an Abi Huraira, an nani, nani alisimulia hadithi hii? Sahaba mmoja. Sahaba mmoja, mtu asijulikane. Tatu, hadithi hii ina daraja gani? Sahihi, dhaifu, munkar, hasan. Hadithi hii vipi? Tumeelewana eh? Basi ikawa matatizo, kumwambia wewe ndugu yangu wewe usipite ukimzulia Mtume. Mtume hatoi pepo kwa namna hiyo, kuletwa katoto kachanga, Mtume katoa pepo hapo hapo, mnakubashiria pepo. Kang'ang'ana mtu kijana wa watu kang'ang'ania kweli kweli mama huyo. Wewe nakwambia mimi nimesikia mashehe, mashehe gani umemsikia? Katika mawaidha, mawaidha gani? Hoja kubwa kama nimesikia mashehe. Mashehe wengine waongo kama hawa. Hii ni istihana, huu ni kuwadharau masahaba Mtume, kuwafanya walikuwa watu waongo. Qur'ani nzima imejaa maswala masahaba kumuuliza. Auliza Mtume. Mtu anauliza mpaka swala la ndani. Ndio Qur'an unakuta Qur'an inasema nini? Yasalunaka anil ahilla, yasalunaka anil mahidh. Angalia, wanakuuliza kuhusu hedhi, jambo la mwisho la ndani kabisa. Yasalunaka anil yatama, yasalunaka anil khamri. Masahaba wakiuliza swala wakiuliza, huyu sahaba huyu mpumbavu gani mpaka akafika kiasi hicho kwamba kuvumilia? Hatu naudhi tena, kang'ang'ana mishipa imemtoka bana. Nimemsikia mashekhe watatu, mashekhe wepi? Tuwe na hadha ndugu zangu, kumzulia Mtume katika mambo mabaya sana. Moja ni hili, katika mambo mabaya mno. Mtume akasema, anayenizulia mimi faliyatabawa maq'adahu minan nar, ajitayarishe kwenda kuukalia moto. Man kadhaba alayya mutaammidan, kaikusudia hata kama hii mimi ni Mtume akasema. Tayeb. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha namna gani masahaba walivyokuwa wako mbele kabisa katika kutekeleza nini amri ya Mwenyezi Mungu na amri ya Bwana Mtume, na kwamba hawasubiri katika amri ya Mtume. Ikija akifundishwa kitu pale pale anafanyia kazi. Na hapa iko siku tutakuja kusoma hapa, hatujasoma bado Sharifu, tutakuja kusoma hapa hadithi ya Abdullah ibn Salam Jambo la kwanza, Mtume alipofika Madina aliwaambia watu mambo, akasema ya ayuha nasu afshu salam at'imu at'am adama siyam asil arham salli bil-layl wan nasu niyam. Enyi watu, enezeni salamu. Ukimwona mtu salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, afshu salam. Jambo la pili nini? At'imu at'am, lisheni chakula. Basi tukifika hapa sisi sijui itakuwa mialiko mingapi tutapata, Sharifu. Tukifika hadithi hii tutapata mialiko mingapi? Maana yake ndio tutekeleze maneno ya Mtume, at'imu at'am, lisheni chakula. Mbona hamsemi kitu? Ikifika hapa tualikane jamani. Tukifika hapa tualikane. Tayeb. Kwa hiyo hadithi hii tumeshasoma zamani, lakini turudie faida zake. Ni kwamba istihbabu sual an masir al-amal, yapendeza mtu kuulizia mwisho wa amali, yani amali inakuwa vipi, ile mtu inampa nini? Raghba, inampa hanjam ya kufanya hili jambo. Tumeelewana? Eh bana, mimi kama nitafunga Jumatatu na Alhamisi vipi thawabu zangu? Anaambia bana, wewe utakuwa unafanya sunna ya Mtume, utakuwa unafunga daima, utakuwa kadha, utakuwa kadha. Basi mtu kama yule anapata nini? Anapata moyo. Jambo analifanya kwa kulipenda, kwa sababu anajua malipo yake, kwa sababu anajua malipo yake. Na mtu akaulize, bwana we shekhe, mimi kama nitaongeza mke wa pili nitapata nini? Tutamwambia utapata matusi na matatizo na hivi, lakini na raha pia utapata. Tena akiingia si akatulaumu. Tumeelewana eh? Akasema oh, ndio tunakwambia kabisa raha zipo. Tumeelewana eh? Wastihbabu tabshir bil khair, vile vile hadithi itufundisha uzuri wa kubashiriana khairi. Uzuri wa nini? Kubashiriana khairi, kama Mtume alivyombashiria huyu bwana kwamba naam, wewe hapa ukiuawa basi amini mia juu ya mia unakwenda peponi. Tayib, vile vile hadithi inafundisha waqad afsala, bwana Mtume alitoa habari kumwambia yule bwana anao fil janna, kwamba mtu wa peponi, lima alima minhu al-ikhlas, yule Mtume alishamjua yule mtu ni mtu wa ikhlas, ni mtu wa nini? Ikhlas, kishamjua. Na tunasema mara nyingi Mtume mara zote anajibu suala kulingana na mtu anayemuuliza, kulingana na mtu anayemuuliza. Tumeelewana eh? Mara zote Mtume anajibu suala kulingana na mtu anayeuliza. Ndio utakuta suala moja linakuwa na jawabu tofauti. Suala moja jawabu linakuwa tofauti. Kama Sheikh Abdul Hamid Kishk aliulizwa swala moja kwamba bwana we, mimi ni kijana nimefanya kazi vizuri na sasa nina likizo na nimepata pesa, na mimi ni kijana barobaro, sijaoa bado. Je, shekhe, unani advise nini? Huu msimu wa hija unakaribia, niende hija au nioe? Kijana kauliza, mimi ni barubaru kijana, sijaoa bado, mzima, niko physical fit kabisa, na alhamdulillah hapa nina likizo inakuja na pesa nyingi ninazo, nifanye nini shekhe? Unani advise, unaniambia, unanishauri nini? Niende Maka nikahiji niondoe wajibu ama nioe mke, nifanye nini? Shekhe akamwambia, tizama hali yako na nguvu ulizokuwa nazo za kujimiliki nafsi yako. Kama nafsi yako huiwezi, kama feni, kila mara unageuka hivi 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 hivi, kila kikipita kitu basi macho yako yote na kutoka. Na hii ni kwa sababu wewe ni kijana una nguvu. Umeelewa sijui? Basi bwana, bora uoe. Ila hija kwanza liache. Pamoja na kwamba hija ni fardhi, lakini kwako sasa hivi uoe. Umeelewana? Unaweza ukasema hija ni fardhi ukaenda hija, lakini sasa ikawa hija yako yote imefisidika, maana kurudi unashughulika na kukaa barazani na kuanza kuhesabu.
Unafunga hesabu 50 50 100 50 50 100 50. Akipita mwanamke unamhesabia hatua zake, utasema unalipwa 50 50 100 50 50 100. Hiyo hija iko wapi hapo? Na mwingine vile vile akaelezwa akasema, mimi alhamdulillah bwana, mimi alhamdulillah katika mambo ambayo yanishughulishi mimi mambo haya ndoa, nafunga na kadha, basi wewe nenda hija. Hikma, tumeelewana? Na Bwana Mtume mara kadhaa aliwarudisha watu wanakwenda katika jihadi, akaambia jihadi yako wewe ikawa na mzee wako. Kisha muona mtu yule kwamba ana udhaifu wa kuwatumikia nani wazee wake, akamuuliza awalidaika hai, wazee wako hai wewe? Akasema naam. Akamwambia basi jihadi yako wewe kaa na mzee wako, hiyo ndio jihadi yako wewe. Na tuko sisi wengi wengi, vijana wako wengi wacha Mungu wanafanya kadhaa, lakini janibu alwalidaini, upande wa wazee wawili, mtu sifuri kabisa. Anawatolea ukali, anajifanya yeye anajua, hasikii la kuambiwa, yeye ndiye kila kitu, hawasaidii, lakini mcha Mungu akiingia msikitini. Na Mtume akasema anayewatupa wazee wake wawili ni peponi. La yadkhulul jannata al-aqu, mwenye kuwatupa wazee wawili hendi peponi. Kwa hiyo inategemea, jawabu linategemea mtu aliyeuliza.